Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya mapato TRA makao makuu inadaiwa kushindwa kumsimamia ipasavyo mkandarasi wa ujenzi wa jengo la mamlaka hiyo mkoa wa Pwani na kusababisha ujenzi wake kufanyika chini ya kiwango ikilinganishwa na shilingi bilioni 1.6 zilizokwisha tumika kati ya shilingi bilioni 2.7 zilizopangwa kwa mradi huo. Wakati hali hiyo ikitokea, imebainika kuwa uongozi wa TRA mkoa wa Pwani haujui chochote kinachoendelea, kwani hawakushirikishwa kutokana na utaratibu wa utoaji fedha za mradi huo kutopitia TRA Pwani, na badala yake imegundulika zinalipwa kwa kuingizwa moja kwa moja katika akaunti ya mkandarasi kampuni ya MS Humphrey Construction Limited. Hayo yamebainika Agosti 28 katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa majengo ya ofisi za taasisi mbalimbali.
Lengo ni kwamba mmepewa viwanja, mjenge majengo. Na ndio pia maelekezo ya Waziri Mkuu kujenga majengo kwenye viwanja vya halmashauri ya mji. Kwa hiyo TRA walipewa pia agizo hilo la kujenga. Unaona? Sasa pamoja na kupewa agizo hilo, TRA mpaka sasa hivi hawajakamilisha ujenzi. Kwa hiyo pamoja na kupewa kiwanja ndani ya kitovu cha halmashauri ya mji hawajakamilisha ujenzi. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni kwamba kama mkuu wa mkoa siriziki na kasi ya ujenzi wa jengo la makao makuu ya TRA mkoa wa Pwani. Kasi ni ndogo sana na ambayo haiendani pia na maelekezo ya serikali, lakini pia haiendani pia na maelekezo yetu sisi kama mkoa. La pili, gharama ambayo mmeniambia watu wa TRA hapa na nyinyi mmesikia kwamba gharama ya ujenzi wa jengo hili katika awamu hii ya kwanza ambayo hata na consultant ameadmit ni bilioni 2 na milioni 693, na anasema anataka tena aongezewe milioni nyingine 200. Kwa hiyo gharama ya jengo hili itakuwa ni bilioni 2 milioni 800. Sasa la pili sasa ambalo mimi mwenyewe binafsi nikiangalia kwanza thamani ya fedha haiendani na jengo hili 2.82 billion kabisa. Nitathibitishwa baadaye basi sasa labda na vyombo baadaye. Kwa hiyo thamani ya jengo la TRA mkoa wa Pwani lilipo hapa sasa hizi hapa, eti kwamba mwisho lije ligharimu 2.82 billion, thamani yake haiendani na.
Meneja wa TRA Pwani Euvensia Lwiwa hapa anatoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi hiyo kwa niaba ya TRA makao makuu, huku mhandisi mshauri na elekezi wa mradi huo Fulgence Kibiki akifafanua maombi ya nyongeza ya shilingi milioni 200 walioomba.
Kwa nini mradi haujaisha mpaka sasa hivi? Yapo madai ya mkandarasi ambayo bado hayajakubaliwa na TRA, pia majadiliano yanaendelea. Lakini kutokuwepo kwa bajeti ya mradi wa miradi ya maendeleo kwa miaka miwili mfululizo, yani 2017, 2018 na 2018, 2019. Tumekuwa tunaomba lakini hatujapewa na Wizara ya Fedha.
Na hizo milioni 200 unazozungumza ni stahiki za kimkataba. Mkataba unazungumza kabisa kwamba kama mkandarasi atasimamishwa kazi kwa muda fulani, kuna compensation ambazo anatakiwa awe compensated, zimetamkwa kule kwenye mkataba. Kwa mfano, toka ilipo kazi iliposimama, huu mkandarasi ana walinzi ambao wanalinda site hapa wakati wote kuhakikisha kwamba vitu ambavyo vimekwisha fanyika haviwi vandalized. Alikuwa na mitambo hapa mingine ambayo ameiondoa, sasa mingine inabidi airudishe, lakini sasa kuna gharama za kufanya kama hivyo. Hivyo vitu vyote vinazungumzwa katika mkataba. Kwa hiyo na sisi tumefanya hiyo tathmini kwa kuangalia mkataba unasema nini ili tukuweza kumsaidia mkandarasi aweze kurudi kumalizia kazi zilizobaki.